Na ninaona tuendelee mahali penye tulikuwa tumefika, ndipo tuingie tena kwa faida za wokovu. Marko 16, wacha niteremke tu mstari ule wa 18 ndio nifafanue zaidi. Biblia ikawa imesema ya kwamba watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kutisha hakitawazuru kabisa kabisa, hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Wokovu ni nini? Mtu anapookoka na anampokea Yesu na Yesu anakaa ndani mwake, anawakilisha mbingu katika dunia. Mtu ambaye ameokoka anakuanga ameuza mwili wake katika mbingu. Mtu anapookoka anauza mwili wake katika mbingu. Mwili unakuwa na access ya roho kuingia ndani ili katende kazi. Hakuna roho yeyote ambayo inaweza tenda kazi pasipoingia kwa object, ikuwe ndani ya object. Hilo ni somo la siku nyingine na nitakuja kulifundisha. Roho ndipo atende kazi, lazima aingie kwa kimwili, iwe ni roho ya Mungu au roho ya shetani. Biblia inasema katika Yohana 1:14, naye neno akafanyika kuwa mwili. Neno ni Yesu, na Yesu ndiye akuje akatende kazi katika maisha yetu, lazima apate mwili. Sasa sisi ambao tuko duniani ndio tupate connection na Mungu. Access ya kufungua hiyo connection ni uokovu. Uokoke. Na usipookoka utakuwa na connection na kuzimu na shetani. Yeye ndiye anaingia mahali penye hakuna light. Akiona nyumba ina giza, yeye anaingia. Lakini miungu mitakatifu zinaingia mahali penye hakuna, penye tuna light, mahali penye tuna mwangaza. Sasa huu mwangaza ni uokovu. Mtu unaokoka, unatoka katika matendo ya giza unakuja katika matendo ya nuru. Mtu anapokuwa na matendo ya nuru ndani mwake, ndipo Biblia yangu inasema sasa utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona, kwa sababu si wewe sasa, wewe hauna wokovu, hauna uponyaji ya kuponyesha mtu, mbali kwa sababu umepata light, tuna switch ya light imewaka ndani mwako ambayo ni wokovu. Sasa miungu watakatifu, roho zile takatifu zinakuwa na access ya kuingia ndani mwako, alafu Yesu anaanza kutenda kazi ndani ya maisha ya mtu. Mtu ambaye ameokoka, hata akipita penye wagonjwa wako bila kunena, watapokea wokovu kwa ajili ya matendo yake yenye anaonyesha. Swali langu ambalo nimekuwa nalo na ninajiuliza, nilisema tumekuja kuweka hii injili katika laini, alafu tuondoke tuachie wengine. Si mimi nahubiri injili ya mwisho, uongo. Mungu ametuweka ili tuzungumze, turekebishe mambo. Anasema katika Malaki ya kwamba atalete mtu wa kusugua na kusafisha dhahabu tena na kuosha manguo. Sasa uokovu, mtu ambaye ameokoka, matendo yako haina doubt. Hakuna mtu mwenye anakudoubt. Hakuna mtu yeyote ambaye atakuwa anakudoubt. Ukisema Bwana Yesu asifiwe, wanaanza kusema Bwana mgani?
Ni kuonyesha tuna nuru ndani mwako ambayo haijaanza kutenda kazi. Unahangaika, hata huduma inakuwa ni ngumu kwa sababu wewe umeingia katika huduma kwa giza, haujaingia kwa mwangaza. Unafanya kazi ya Mungu kwa kuhangaika kwa sababu hauna huyo Mungu. Lakini mtu mwenye ameokoka na Yohana 3 mstari wa 15, nilikuwa nimeisoma tena nairudia. Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Mtu aliyeokoka na Kristo amefanya makao katika yeye, ako ndani mwa Kristo, tuna vitu ambavyo vinakuwa na uhai katika maisha yake. Kitu ya kwanza, anakuwa na afya katika uchumi, katika familia, katika huduma, katika kazi, chochote ambacho anakigusa kinakuwa na afya. Biblia inasema awe na uzima katika yeye. Katika yeye, unapokuwa ndani mwake unakuwa na uzima katika yeye. Namba 2, unakuwa na uzima katika yeye yenye unaweza ambukiza watu wengine. Wewe mwenyewe ni mgonjwa wa kifedha. Wewe ni mgonjwa wa kifedha. Wewe mwenyewe ni mgonjwa kihuduma. Wewe mwenyewe ni mgonjwa kindoa. Wewe mwenyewe unahangaika na maisha. Utasaidiaje mwingine awache kuhangaika katika maisha? Faida za wokovu ni kesho. Kesho ni Sunday, si kesho. Kuanzia Monday. Faida za wokovu tutakuwa tunaziongelelea. Marko 24 mstari wa 13 ambayo tulikuwa tumeisoma tena. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Vitu vya Mungu au Mungu ndiye akuja afanye kazi kwako, tuna marekebisho ambayo lazima ayafanye. Tuna vitu ndani ya maisha lazima avifanye. Tuna mambo lazima atayagusagusa katika maisha yako. Aondoe utiriki ndani mwako, aondoe ukikuyu ndani mwako, aondoe ujaruo ndani mwako, atengeneze nyumba ambayo ni ya mbinguni. Hivi aushuhudii watu ati mimi ni pastor ama mimi nimeokoka. Biblia ni pana. Peter alijaribu kukwepa sana, lakini katika maneno ya Yesu alikuwa amesema, katika mwamba huu nitajenga kanisa na malango ya kuzimu haitayaweza. Kutembea kwake alikuwa anatembea, wanasema huyu ni mfasi wa Yesu. Anapofungua kinywa kuongea, wanasema huyu ni mfasi wa Yesu. Wewe tangu uanze kuhubiri mpaka saa hizi, ni nani anakushuhudia kuwa wewe ni mtumishi? Unapishana mpaka na watoto wadogo, nakosa dhamani ya huduma. Mungu amani awatende mema, awabariki wa Kristo. Tuna siri nzito katika kuokoka. Si kusema tu kwa kinywa nimeokoka alafu wewe umeokoka. Hiyo ni switch, umeswitch. Ndio Paulo akasema imani bila matendo, imani bila matendo imekufa. Wokovu wenye tuko nao saa hizi ni wa kutiliwa shaka. Na mimi sitadumu tu kwa hiyo kwa sababu ilikuweko. Nitanyorosha haya mambo, lazima yakae katika laini. Mungu wa amani akutende mema. Nikukaribishe kwa ibada zetu kesho siku ya Jumapili. Tukapa location ndio hii hapa. Njoo tusemezane, piga hii namba yenye kwa screen yako. Najulikana kama Papa Apostle Timothy. Papa Apostle Timothy Treasure. Hazina.
Ndio mimi. Mungu wa amani akutende mema. Na kuomba wewe mtazamaji ambaye unatazama kipindi hiki kila wakati, na wewe mwenye uko hapa katika ibada, subscriber zangu ziko chini na nataka kueneza hii injili. Fanya tu tendo la heshima, hata kama unipendi, bonyeza tu hiyo kengele, niweka hapo all na ulike. Alafu kwa yale mapungufu ambayo niko nayo, wengine wataiona, watarekebisha. Na pia wewe mtazamaji wangu mwenye unaandika comment ya kunirekebisha na kushukuru, Mungu akubariki, kwa sababu siwezi jua mambo yote, nayo Biblia ni pana. Amen. Shalom. Mungu awabariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi mshirika wangu mahali hapa pamoja na mtazamaji huyu mkononi mwako. Kila hali yenye anapitia, Baba, tenda mema kwa ajili ya maisha yake. Kwa Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Shalom. Kesho kuanzia saa 3 hadi sitaki kusema mpaka saa ngapi. Mungu awabariki mnapojiandaa kuingia katika ibada. Amen. Amen.